Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni siku ya 40 katika mfungo wetu wa siku 40, kwa maana ya kwamba tumemaliza mfungo wetu mpaka tutakapofika jioni, basi tutakuwa tukiahirisha mfungo wetu na kuwa tumetimiza lile kusudi. Na leo tunaenda kumshukuru Mungu kama ilivyo kawaida ya kwamba siku ya mwisho ni siku maalum kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Najua safari ya siku 40 sio safari ndogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuweza kufika. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya ujumbe ambao amekuwa akitupa kila siku kwa ajili ya mifungo yetu ya kila siku. Na amekuwa akisema nasi. Hakika tulikuwa tukipata chakula fresh kutoka mbinguni, chakula cha moto ambacho hakijapoa, wala si chakula cha jana, kilikuwa ni cha kila siku. Tunataka tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa wewe ambaye uliweza kufunga, lakini ambaye hukuweza kufunga lakini ulikuwa pamoja nasi. Napenda kukukaribisha wakati huu tumshukuru Mungu kwa dakika moja. Halafu baada ya hapo tuendelee kujiambatanisha na maombi ya shukrani kwa siku nzima ya leo, na tutakuwa tuna sadaka yetu ya kumshukuru Mungu kwa vile alivyotusaidia. Kimsingi tunajua adui amenyanyasika sana na ameteseka sana, na tunamwomba Mungu kwamba aendelee hivyo hivyo kuteseka na sisi tubaki kuwa washindi. Prayer point ambazo tumezifanya kwa siku zote hizi 39 mpaka hii ya leo ya 40 ni prayer point ambazo zinajenga ulinzi mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ni prayer point ambazo zinaachilia namna ambayo adui kila atakapoona maisha yetu anaona wigo mkubwa sana wa moto wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tayari kama kila kona tumeenda na Roho wa Bwana ametupitisha kila kona, na tumeweza kusimama kwenye yale mambo muhimu ambayo Mungu alitupa nafasi ya kusimama nayo. Bado mpaka sasa mkono wa Bwana unaendelea kutusaidia. Tunamshukuru Mungu vile ambavyo ametusaidia. Tunamshukuru wa Bwana vile alivyotutia nguvu. Wewe ambaye umefunga, hata wewe ambaye hujafunga, Bwana alikutia nguvu, endelee kusikia na ufuatilie. Na yamkini kuna mwingine alikuwa hajafunga, anatoa sadaka zake mbalimbali. Mkono wa Bwana hautakusahau, mkono wa Bwana utakuwa pamoja nawe. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye amefuatilia ibada hizi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya aliyefunga kuanzia siku ya kwanza hadi ile ya mwisho ambayo ni leo. Nakushukuru wewe Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya hata yule ambaye alishindwa, lakini kuna namna alidonoa donoa hapo. Mkono wa Bwana usikupungukie. Nataka twende mbele za Mungu tumshukuru kwa ajili ya mfungo huu, vile ambavyo Mungu amekuwa pamoja nasi. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako nikikushukuru na kusema asante. Asante kwa wema na uaminifu wako Mungu wetu, vile ambavyo umekuwa pamoja nasi, umetulinda na kututia nguvu katika kipindi chote cha siku 40 hata leo tunavyoimaliza. Tunakushukuru kwa vile ambavyo ulitusemesha, haukukaa kimya, Mungu uliye hai. Nakushukuru kwa maana kila prayer point ambayo Roho Bwana uliachilia kwetu ilikuwa imebeba ujumbe wetu. Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa shukrani. Vile ambavyo umetusemesha na umeyasemesha maisha yetu, si ya leo tu, umetusemesha hata kwa ajili ya maisha yetu yajayo. Mungu uliye hai, asante sana. Tunakushukuru kwa vile ambavyo umetia nguvu. Sio rahisi sana kwamba kila mmoja aweze kusimama katika mfungo wa namna hii. Mungu uliye hai, asante kwa kutuwezesha na kututia nguvu. Endelea kututia nguvu katika mifungo mbalimbali ambayo wewe Roho Bwana utakuwa unatupa maelekezo kwa mwaka huu. Baba, ninaomba uendelee kututia nguvu na kutuimarisha katika jina la Yesu. Baba, nashukuru kwa ajili ya kila aliyebeba sadaka yake kuanzia mfungo ule wa siku ya kwanza mpaka leo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya hilo shamba la mbegu ambalo mtoto wako ameweka mbegu yake. Ninakushukuru kwa maana hiyo mbegu haitakaa kimya, itaota na kuzaa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wote ambao wanashiriki katika kuisukuma hii huduma kusonga mbele. Nakushukuru kwa ajili ya partners wote.
Nakushukuru kwa ajili ya kila mtu mmoja anayetoa sadaka yake, sadaka za mafungu ya 10 na kujiambatanisha kwa maombi mbalimbali ili kupata muunganiko na wewe. Mungu liye hai, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasimama pamoja na huduma hii. Ninashukuru kwa ajili ya wote wanaoiombea huduma hii, Mungu liye hai, wote wanaoliitia jina lako na kuniombea mimi mtumishi wako. Mungu liye hai, tunakushukuru sana. Baba, asante kwa ajili ya watu wako uliowainua katika mambo mbalimbali kuyafanikisha makusudi yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila jambo uliloruhusu litokee. Sifa na heshima yote ni ya kwako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya mtoto wako huyu, hata anapoendelea na mfungo huu wa shukrani, endelea kufungua milango, endelea kuonekana kwa ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tumeshika sadaka za shukrani za kushukuru wewe kwa matendo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda maishani mwetu. Tunabeba sadaka za shukrani kwa vile ambavyo umetusemesha kwa siku 40. Tunakushukuru Mungu uliye hai. Unapozipokea sadaka hizi zitakabali na zifanyike manukato kwenye kiti chako cha enzi, kiti chako cha rehema, kidhihirishe sadaka hizi na nguvu yako iendelea kusema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya shukrani kwa Bwana, sadaka yako njema, na utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.